The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatano ya tarehe 22 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema waondoshe. Waondoshe. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 inaelezea jinsi katika siku za kwanza viumbe vilivyoelezewa kama wana wa Mungu vilivyochangamana na wanadamu. Wana wa Mungu waliowaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Hii ni Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2. Mchungaji anaendelea kwa kusema wana wa Mungu kama ilivyotumika katika muktadha huu walikuwa ni malaika ambao walikuwa wameacha wito wao na makao au enzi yao na kutumia miili yao kwa mambo maovu. Walikutana kimwili na wanadamu na kuzaa mijitu mikubwa. Yuda kwa uwezo wa Roho alifunua kile ambacho hatimaye kiliwapata malaika hawa. Yuda 1 mstari wa 6 inasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, bali wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Mchungaji anaendelea kwa kusema Mungu aliwafunga malaika hawa wasiotii ili kuwazuia wasiendelee na uovu wao. Hata hivyo, wazawa waliotokana na miunganiko hii walizunguka zunguka duniani wakiwa na tamaa zisizoweza kushibishwa na nia ya uovu isiyoweza kuzuilika. Mijitu hii mikubwa ilijenga miji na kula mimea kwa kasi ya kutisha kiasi kwamba ilichukua gharama kubwa sana kufanya yaendelee kuishi. Mchungaji anaendelea kwa kusema, lakini walipokufa roho zao ambazo hazikuwa roho za wanadamu bali mashetani zilikwenda kuzimu na kuwaadhibu wale waliokuwa kuzimu, kwa sababu hukumu yao ya kisheria ilikuwa bado haijathibitishwa na kwa sababu walikuwa hawajawekwa kuzimu moja kwa moja, walikuwa wakiingia na kutoka kuzimu kama walivyopenda, na pia wakasababisha vurugu.
au machafuko duniani huku wakifanya mambo maovu. Ulimwengu wetu bado unashindana na roho hawa walio huru leo, pepo wanaoathiri mambo ya wanadamu na kuendeleza uovu. Lakini Mungu na ashukuriwe, tunayo mamlaka katika jina la Yesu ya kuwafukuza na kuwanyang'anya pingu na urubuni wao juu ya mataifa na maisha ya wanadamu. Haleluya! Mchungaji anamalizia kwa kusema, kila mara tumia jina la Yesu dhidi yao na kukomesha kazi zao na kukomesha kazi za roho hawa wa kipepo. Wazuie ili wasiathiri ama kushawishi mambo maishani mwako, nyumbani mwako, katika mazingira yako, katika jiji na katika taifa lako. Wafukuze kwa jina la Yesu. Ukishafanya hivyo, mioyo ya wengi katika maeneo hayo itakuwa wazi kupokea Injili kwa furaha na kutii mwito wa wokovu, na haki itatawala. Haleluya! Wow. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa nguvu ya kukanyaga uwezo wote wa adui. Shetani na pepo wake hawana haki ya kuendesha mambo maishani mwangu, katika nyumba yangu na katika maisha ya wapendwa wangu na katika taifa langu, kwa sababu nimepewa uwezo na mamlaka yote mbinguni na duniani ili kutiisha, kutawala na kumiliki ulimwengu wangu. Haleluya! Naamini Rhapsody hii imekubariki. Hivyo kipekee na kualika sasa umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, waraka wa kwanza kwa Petro sura ya 5 mstari wa 8 na Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika ya hard copy. Tuna hard copy au nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, kwa maulizo ama kwa ushuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766444996. Haleluya, umebarikiwa sana.